Ndugu waandishi wa habari, leo nimeona mimi pamoja na baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa pamoja na mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya ya Kisarawe ambaye ni mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe akiweza kuwakilisha waheshimiwa wakuu wa wilaya wengine na kuwakilisha kamati za usalama za wilaya. Kwa pamoja tuweze kutoa taarifa na kuzungumza na wakazi wa mkoa wa Pwani pamoja na wale wote watakaoweza kutusikia mambo ambayo sisi tunaamini kabisa ni muhimu ili tuweze kuhakikisha mkoa wetu wa Pwani hali ya utulivu, hali ya usalama inaendelea vizuri na wananchi wanapata muda wa kutosha kuweza kutekeleza majukumu yao, shughuli zao za kijamii, shughuli za kiuchumi na shughuli za kimaendeleo. Kwa hiyo nitazungumzia baadhi ya masuala ambayo yametokea katika mkoa wetu, lakini tutaweza kutoa mwongozo ambao tunaamini wananchi wakiuzingatia, wakazi wenzetu wa mkoa wa Pwani wakiuzingatia, basi tutaweza kuhakikisha usalama katika mkoa wetu wakati wote unaimarika. Sasa nianze na swala la taarifa kuhusiana na mambo ya uhamiaji. Napenda niwataarifu tu kwamba tarehe 9 mwezi huu mwaka 2023 vyombo vyetu vilipata taarifa za kiintelijensia kutoka kwa wadau wetu na raia wema ikitufahamisha kuna mashaka kwa baadhi ya watu walioonekana katika mkoa wetu, na bahati nzuri vyombo vyetu, idara yetu ya uhamiaji kwa kushirikiana na vyombo vyote vya usalama katika ngazi ya mkoa walichukua hatua ya haraka na tarehe 10 walifanya upekuzi, na bahati nzuri katika eneo lile waliweza kupata raia wawili wa kigeni ambao ilikuja kubainika sio raia wa nchi yetu. Lakini jambo ambalo linasikitisha, walikuwa wakihifadhiwa katika nyumba ya Mtanzania raia. Kwa hiyo utaona kuna raia wa kigeni ambao walithibitika kutokuwa na hadhi na ya kuishi nchini, kwa maana kwamba hawajafuata taratibu za uhamiaji, lakini watu hawa walikuwa wakihifadhiwa katika nyumba ya Mtanzania, wakihifadhiwa na Mtanzania. Watu hawa ni raia wawili, mmoja ni raia wa Nigeria ambaye anajulikana kwa jina la Livingstone Ose Onayomeke, na raia wa pili ni raia wa Cameroon ambaye anaitwa Bwana Bernard Naubisie Bertrand Naubisie, raia wa Cameroon. Sasa aliyobainika, huyu raia wa Nigeria alikutwa ana hati za kusafiria 34, kwa maana ya passport 34 ambazo sio za kwake. Passport 32 ni za Nigeria na passport 2 ni za raia wa Ghana. Na yeye alidai kwamba alikuwa akiwasaidia wenye passport hizo au wenye hati hizo za kusafiria kupata visa kwa ajili ya kwenda Uturuki. Kwa jambo ambalo kwa kweli hatukuweza kuthibitisha na bado uchunguzi unaendelea kama kweli alikuwa ana haki ya kisheria kuweza kuwa na passport hizo za watu wengine, lakini tunafahamu hili jambo ni kinyume cha sheria na ni kinyume cha taratibu za uhamiaji. Lakini raia mwingine Bwana Bertrand Naubise, huyu raia wa Cameroon, yeye alikutwa na vipande vya karatasi ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kutengeneza noti bandia, na vile vile alikuwa na kemikali pamoja na kasiki la kuhifadhia fedha hizo. Sasa utaona huu ni uhalifu mkubwa. Una pasipoti za watu ambazo sio zako, lakini huyu mwingine unaona tayari anaanza kutengeneza pesa, kwa maana alikuwa anataka kutengeneza pesa bandia.
au kufanya utakatishaji wa fedha. Sasa vyombo vyetu vinaendelea na uchunguzi na watu hawa wako katika mikono ya sheria, taratibu zinaendelea kama ambavyo sheria inataka. Sasa kubwa niliseme kwa raia wote wa kigeni, nchi yetu ina sheria zinazohusiana na mambo ya uhamiaji. Zipo sheria za kimataifa, lakini zipo sheria kwa ajili ya nchi yetu. Nchi yetu inashirikiana na nchi nyingine. Nchi yetu inapenda kushirikiana na raia wa nchi zingine, lakini raia anayekuja kwenye nchi kuishi nchini kwetu, na hasa nizungumzie kwa mkoa wa Pwani, lazima afate sheria za uhamiaji kama ambavyo zinaelekeza. Hatutavumilia wala hatutakubali mtu yoyote kufanya uhalifu. Akifanya uhalifu tutamkamata na tutahakikisha sheria inachukua mkondo. Lakini pili, tuwaombe wananchi, ulinzi wa nchi yetu, ulinzi wa wetu wenyewe na majirani zetu na jamii zetu unaanza na mtu mmoja mmoja. Sasa wewe unakuwa ni mkazi, ni raia wa nchi, lakini unashirikiana kuhifadhi watu ambao wanavunja sheria, watu ambao wanafanya uhalifu. Hawa wote ambao wameshirikiana na watu hawa nao tutawachukulia hatua, lakini niombe wananchi tuwe raia wema, tushirikiane kuhakikisha nchi yetu inabaki salama, tushirikiane kuhakikisha mkoa wetu wa Pwani unaendelea kubaki salama. Niwashukuru sana raia wema ambao wamesaidiana nasi kutupa taarifa. Huo ndio uzalendo. Tutawalinda, tutahakikisha hatutoi taarifa zao, tutakuwa tuna usiri mkubwa na tutahakikisha kwamba tunaendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba mkoa wetu unabaki kuwa salama. Kwa hiyo niona nitoe taarifa hiyo, na baadaye mtapata nafasi ya kuona hivyo bidhaa ambazo zilikamatwa. Mtaonyeshwa na kamanda wa uhamiaji wa mkoa, mtaweza kupata hiyo. Lakini la pili, nimesema nina mambo kadhaa. La pili nizungumzie swala la utiifu, kutii sheria. Nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria na hakuna aliye juu ya sheria. Lakini bahati nzuri sana katiba yetu imeweka misingi mizuri ya namna ya haki za wananchi na jinsi gani unaweza kupata haki yako. Na nchi yetu imeweka utaratibu mzuri aidha wa kisheria kwa kufuata upande wa mahakama, au unapotaka haki yako unaipata kwa utaratibu wa kiserikali. Upande wa serikalini kama ilivyo mahakamani, unaenda ngazi moja, unasikilizwa, unatatuliwa changamoto yako. Kama hujaridhika, utaratibu unaruhusu kwenda ngazi inayofuata. Kwa hiyo unaweza kwenda katika upande wa serikali kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine, au ukaamua kwenda upande wa mahakama. Na mahakama nayo ina utaratibu. Kama umepata maamuzi ya ngazi moja ukiridhika, basi unaruhusiwa kwenda ngazi inayofuata. Kwa hiyo hakuna sababu ya unapokuwa na changamoto ukaenda kutafuta haki yako, kama hujaridhika, hakuna sababu ya kufanya fujo. Fata taratibu, na tunahakikisha kwamba huo ndio msingi wa sheria, hakuna aliye juu ya sheria, na nchi yetu inasisitiza utawala bora, na utawala bora unataka hivyo. Tunasisitiza demokrasia, lakini hata demokrasia na yenyewe ina taratibu zake. Kwa hiyo niwaombe sana na kuwashauri wakazi wa mkoa wa Pwani, tufate sheria, tuache mambo ya uvunjifu wa sheria. Sasa imeanza kujitokeza tabia ambayo kwa kweli lazima tuichukulie hatua, na mimi naelekeza vyombo vyote hapa tuchukue hatua sawa sawa, tusifanyie mchezo swala hili. Kwa mfano, mnafahamu mkoa wetu una changamoto kubwa ya uharibifu wa mazingira, ukataji wa miti kwa ajili ya mkaa. Tumezungumza na wenzetu wanaofanya biashara hiyo, kuna wengine wanafanya kwa vibali maalum, lakini wengine wanafanya kinyume, hata vibali vya kufanya biashara ya kukata miti kwa ajili ya mkaa na matumizi mengine hawana. Tumezungumza nao, tumechukua hatua, lakini cha kushangaza wameanza tabia sasa, wanajirundika sehemu moja, wanajikusanya na pikipiki zao sehemu moja, alafu wanapita kwa fujo bila kuzingatia sheria. Unapata kundi la watu 50, kundi la watu 100 kwenye vizuizi vile Vya ukaguzi hawataki kusimama barabarani, inakuwa fujo, na wanapotakiwa kusimama ili waweze kukaguliwa kama wana taratibu zote na nyaraka, wanatutishia kufanya uhalifu. Jana kuna wengine walitishia kufanya uhalifu na kutaka kuzuia barabara, kuleta usumbufu katika barabara kubwa. Mimi niwahakikishie tumejipanga vizuri. Hatutamuonea mtu, lakini hatutaruhusu mtu yoyote aweze kuhatarisha usalama katika mkoa wetu, aweze kuchafua hali ya hewa ya utulivu ambao tunahitaji sana. Yoyote anayefanya hivyo tutamchukulia hatua, hatutamuonea, lakini hatutamuogopa. Na nimwambie upande wa serikali tumejipanga vizuri sana. Tunawapenda sana wananchi wetu, lakini lazima tufate sheria. Utunzaji wa mazingira ni kwa faida yetu sote. Tunafahamu kwamba wananchi wanahitaji kula, lakini serikali kutumia mkaa kupika. Serikali imeweka taratibu na tunaenda tunazuia kidogo kidogo kulingana na maandalizi mengine ya nishati mbadala ambavyo imepatikana. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba tuzingatie sheria. Usipofuata sheria tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria. Na nitoe onyo, narudia, nitoe onyo kwa yoyote anayetaka kushambulia askari wetu wanapokuwa kazini. Mimi naamini majeshi yetu mmepata mafunzo mazuri, mmepata mafunzo ya kutosha, mna taratibu zenu za kazi, tunazingatia sheria za nchi. Lakini yoyote anayetaka kuhatarisha, basi najua mmepata mafunzo, siwafundishi kazi yenu, lakini lazima tujilinde. Hatuwezi kubali tunaposimamia haki watu wetu wapate madhara. Sasa atakayeamua kushambulia askari asije akalalamika, kwa sababu taratibu za kupata haki ziko wazi, sheria zinajulikana. Lakini kama mtu ameamua kuingia kwenye vita na askari wetu wakati anavunja sheria, asije akalalamika hapo baadaye. Hili niona niliweke wazi. Lingine ambalo nataka nilizungumze ni kwa upande wa changamoto za migogoro ya ardhi. Tunafahamu mkoa wetu una changamoto nyingi, lakini tumejitahidi na tunaendelea kujitahidi kuzingatia sheria. Hatutamuonea mtu, hatutamnyang'anya mtu haki yake. Lazima mwenye haki apate. Sasa tuseme tu kwamba wale ambao wote wana changamoto migogoro hii wafate taratibu za kisheria, aidha utatuzi kwa mfumo wa utawala, na mkiridhika tunashukuru zaidi na ndio faraja kwetu. Hujaridhika ngazi moja, nenda ngazi inayofuata ya juu, utapata haki yako. Ukiona upande wa kiutawala upate haki, nenda upande wa kisheria kwa mahakama. Kuna mabaraza ya ardhi, kuna mahakama zetu. Hakuna mgogoro wowote, tufate taratibu. Lakini kama mtu anaamua kuvunja sheria au unakubali kutumika kwa ajili ya maslahi ya watu wengine, usije kulaumu. Kama unakubali kutumika kwa ajili ya maslahi ya watu wengine na ukashiriki kwenye kuvunja sheria, ukashiriki kuleta fujo, kuondoa amani na utulivu uliopo, hatutakufumbia macho, tutakushughulikia wewe na huyo ambaye anakutumia. Tutafata sheria, hatutakuonea, lakini hatutakuacha. Tuna mambo mengi ya kufanya, tuna utulivu tunataka uendelee, wananchi waendelee na shughuli zao, tuendelee na shughuli za kiuchumi, nchi yetu, mkoa wetu na nchi yetu iweze kupata tija na mafanikio makubwa. Hatutakuwa na uvumilivu kwa mtu ambaye anafanya kwa makusudi au anaruhusu kutumika ili kuweza kuvunja sheria. Lingine ambayo nataka nilizungumze, niwahakikishie pamoja na kamati yangu ya usalama, mkoa wetu tumejipanga vizuri kuhakikisha wananchi wanaishi vizuri, mkoa wetu unakuwa na usalama wa kutosha, unakuwa na ulinzi wa kutosha. Tuendelee kuhimiza kwa mfumo ambao tunaendelea nao, tuendelee kujiimarisha. Sisi katika mkoa wa Pwani tunafanya operations kila siku, tuko katika operation kuhakikisha kwamba maeneo yote yanakuwa salama. Kamati za ulinzi katika ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, hata ngazi ya kata Tunaendelea kufanya jitihada kuhakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi. Nitoe wito tu kwa wananchi, tuendelee na masuala utaratibu wa ulinzi shirikishi, tuendelee kuunga mkono polisi jamii kuanzia ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya mwanzo kabisa, kwa sababu tunafahamu uhalifu unatokea pale ambapo kuna udhaifu. Tusisubiri uhalifu ukatokea tukaanza kulalamika. Tuendelee kujipanga vizuri. Sisi katika ngazi ya mkoa tumejipanga. Sehemu ambazo zina changamoto tunafika kuongeza nguvu, lakini wahakikishie mkoa wetu uko salama, tumejipanga vizuri. Lakini mkumbuke, mkiona sehemu uhalifu unatokea, basi mjue kuna udhaifu pale. Sehemu yenye udhaifu ndio wahalifu huenda kufanya matukio.